Naam, karibu kwenye Mizizi Wikendi. Zidi kutembelea mitandao yetu ya kijamii katika maongezi mengi zaidi. Jina langu ni Faith Anyula. Mwili wa aliyekuwa mbunge wa Kibra Ken Okoth umechomwa katika makaburi ya Karioko katika hafla iliyohudhuriwa na jamaa na marafiki wa karibu wa familia yake. Hii ni baada ya mke wa marehemu Ken Okoth kuafikiana na mwakilishi mteule wa kaunti ya Nairobi Ann Thumbi aliyekuwa amesitisha mazishi na mipango ya kuchomwa kwa mwili huo.
Mwili wa aliyekuwa mbunge wa Kibra Ken Okoth umechomwa katika makaburi ya Karioko siku ya leo. Kuchomwa kwa mwili wake kunafuatia mahakama kuridhia ombi lililowasilishwa na familia yake kutaka kutatua mzozo kuhusu mwanamke kwa jina Ann Thumbi anayedai kuwa mtoto kwa jina Jayden Baraka ni mwanawe marehemu Ken Okoth. Hapo awali, mahakama ilikuwa imeamrisha kusitishwa kwa mazishi na mipango ya kuchoma kwa mwili wake Ken hadi pale chembechembe za DNA zitakapochukuliwa kubaini ikiwa mtoto wa mwakilishi mteule Ann Thumbi ni mwanawe Ken. Hata hivyo, Ann Thumbi na Jayden Baraka wanaodaiwa kuwa familia ya Ken Okoth hawakuhudhuria hafla hiyo. Hadi kuzikwa kwake, familia ya Ken imekuwa ikizozana kuhusu mbinu ya kuzikwa kwake, nduguye na mkewe wakisisitiza kuwa mbunge huyo aliagiza mwili wake uchomwe, mamake akitaka azikwe kwake, huku familia ya baba ya mbunge huyu ikitaka Ken azikwe karibu na kaburi la babake. Licha ya haya yote, mwili wa mwenda zake umechomwa kama alivyoagiza. Elizabeth Maingi, KUTV.